Habari, jina langu naitwa Onesmo na karibu tuweze kugaiana maarifa mawili matatu kuhusiana na namna ya kuandika scholarship au admission essays. Nafahamu kwamba vijana wengi wanatamani kuomba nafasi vyuo vya nje, wanatamani kuomba ufadhili sehemu tofauti tofauti, lakini hawafahamu namna ya kuandika zile essays ambazo zinahitajika na wale admission committees ili waweze kupata hizo scholarships. Na wengine wamekuwa wakijaribu mara kwa mara, lakini kila siku wanakuwa wanakosa. Na moja ya sababu zinafanya wakose ni pamoja na kutokufahamu namna ya kuandika zile essays, kwa sababu zile essays zinahitaji skills fulani hivi. Usipopata nafasi ya kujifunza inaweza ikawa changamoto. Kwa hiyo kwa sababu nime apply scholarship nyingi na nimepata baadhi, nimekosa nyingi. Nime apply kwenye vyuo tofauti tofauti, nimepata baadhi, nimekosa vingi. Hiyo process imenifundisha mambo mengi, lakini sasa hivi pia ninafanya kazi katika writing and support services, so I have like a plethora of skills that I can share with people in need ili waweze kuandika applications zao na waweze kupata nafasi za ndoto zao. So nimekuwa nikitamani kufanya hichi kitu muda mrefu, lakini muda umekuwa sio rafiki sana. So today nikaamua kwamba why don't I like just make a quick presentation and do some screen recording and dakika mwisho ni share na watu wenye uhitaji. So please feel free to listen to this presentation, and kama una swali lolote lile ambalo linakutatiza, feel free to ask, okay? Hii presentation kwa sababu ya watu wote wenye uhitaji. Inaweza kuwa ni mwanafunzi anayetamani kwenda kusoma nje, inaweza ikawa ni mtu tu ambao anatamani kuomba scholarship, inaweza ikawa ni mtu ambao yuko curious tu anatamani kufahamu mambo fulani fulani. You know, we always learn from people, from the society, from everywhere. Ni muhimu kufahamu hivi vitu kwa sababu ili uweze kupata admission let's say kwa vyuo vikuu vya nje, lazima, au kupata scholarship, ni lazima uandike essay tofauti tofauti. Lazima uandike personal statement, lazima uandike objective statement au purpose statement, lazima uandike resume, lazima uandike study plan, hasa kwa vyuo vya China, lazima uandike recommendation letters. Haya, hizi essays zote zinahitaji ujuzi fulani. Ukiwa hauna ujuzi inaweza ikakutatiza. So mambo ambayo nitacover katika hii presentation ni machache. First nitajaribu kwa kupitia makosa ambao watu huwa wanayafanya mara kwa mara. Actually haya makosa yapo reported kwenye vitabu tofauti tofauti. Natumia kitabu cha Graduate Admission Essays kilichoandikwa na Donald Asher, ambao amecompile, amefanya interview na watu wengi ambao wamefanya kazi katika admission committees, na amekuwa akisema kwamba haya ni baadhi ya makosa ambayo tunayaona kwenye essays tofauti tofauti za watu wengi. Lakini pia tutazungumzia ni mambo gani ya kujiandaa nayo ili uweze kuandika essay nzuri. So for this, I don't know whether it's 15 minutes or 13 minutes presentation, nitacover common mistakes first. Then baada ya hapo tutacover mambo gani ya kujiandaa nayo ili uandike statement, and then baada ya hapo tutaingia katika the nitty-gritty of the game, the writing itself. So please, let's get started. So kitu cha kwanza ambacho nataka tujaribu kukiangalia hapa ni makosa gani ambayo watu wamekuwa wakiyafanya mara kwa mara. Kwa sababu bila kufahamu makosa, that means you'll be repeating the same mistakes. Utajikuta unafanya jambo lile lile kwa style ile ile, unakosea, afu unategemea kwamba upate matokeo tofauti. Lakini tukiwa na knowledge kwamba ni makosa gani ambayo yanafanyika, basi unaweza ukaya avoid. Moja ya kosa la kwanza ambalo wanafanya watu wengi ni reckless errors. Reckless errors au sloppiness ni pamoja na ni makosa ya uzembe, makosa ambayo hayana uhusiano na uwezo wako wa kiakili, uwezo wako wa lugha, ni uzembe tu wa kutokusoma labda essay yako mara mbili, right? Unakuta essay imejaa makosa imejaa vitu kama spelling mistakes, grammatical errors, kuna makosa kama sentence fragments. Ingekuwa unaandika kwa mkono ingesema basi kukatakata sana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni makosa tu ambayo yanatokana na uzembe ambao ungeweza kukaa chini ukatulia ukawa serious, ungeweza ukifanya essay yako ikawa vizuri, lakini una ya overlook na dakika ya mwisho yanakuja kukucost. Kosa lingine kubwa ambalo watu wengi wanalifanya ni kutumia generic statements. Generic statements ni kama vile kuandika statement za ujumla ujumla. Yaani kwa sababu kwenye essay wanahitaji utoe details zinazohusiana na wewe. Ujiuze, ujielezee wewe ni nani, ili kupitia ile essay yako waweze kusema kwamba huyu ni mtu aina fulani na tunadhani tukimpa hii nafasi ataweza kufanikisha mission yetu, au ataweza kunavigate program yetu kama ilivyo, kama uhitaji wake ulivyo. Kwa hiyo unavyokuta unasema kwa mfano labda mtu anakuuliza ni kwa nini umeapply hii scholarship au ni kwa nini umeapply kwenye hii program. Let's say una apply kwa sababu ya una apply labda medical school na unataka kuwa daktari. Unaulizwa ni kwa nini umeapply program, unasema kwamba nimekuwa na ndoto sana ya kusaidia watu.
Au nimekuwa na passion ya udaktari, au I've been dreaming about becoming a psychologist. Those are kind of vague statements about they don't speak much about you, right? Ukiniambia kwamba umekuwa na passion, ni jinsi gani naweza kaipima passion yako? Ni jinsi gani naweza nikaiona passion au ni jinsi gani naweza kuiona interest yako? Kumbe kinachotakiwa katika writing ni kuelezea, ni kuprovide details za kutosha ili mtu kupitia zile details ndo aseme kwamba da, huyu mtu ana passion ya kitu fulani, au huyu mtu ana interest ya kitu fulani, au mtu ana ujuzi fulani. Sio wewe uniambie kwamba una ujuzi, no, unipe maelezo ya yale ulionayo ili kupitia yale maelezo mimi ndo niseme kwamba una ujuzi fulani. Kwa hiyo generic statements are always like one of biggest mistakes that people are making in their essays. Kosa lingine kubwa ambalo linafanywa ni pamoja na kuwa na, unakuta kwa sababu application essays zina maswali, right? Kwa mfano ukiingia katika application za Fulbright utakuta kuna maswali kadhaa ambayo unahitaji uyajibu, lakini unakuta watu wengine wanajieleza sana, maskini Arabi, peji 2, peji 3, lakini kati ya maelezo yote hayo hakuna linalojibu yale maswali yaliyoulizwa. Na bahati mbaya, unajua wanaofanya application ni wengi sana. Unakuta maelfu ya watu wanafanya application na labda nafasi zipo 5 au 6. Kwa hiyo usipojibu maswali, mtu anakuta hana hata muda wa kupoteza, hana hata haja ya kupoteza muda wake kusoma essay yako. Na maskini anaweza kutokuwa na mambo mazuri, lakini kwa sababu tu hujajibu maswali unakosa nafasi. Kumbe ilikuwa ni uzembe. Kwa hiyo cha kwanza katika essay tutaona huko mbele ni kuaddress maswali unayoulizwa. Kosa lingine kubwa ambalo watu wanalifanya ni kucopy essay kwenye internet. Dunia ya sasa hivi, karne ya 21, una copy kwenye internet kweli? Serious, hilo ni tatizo kubwa sana. Ngoja nikwambie, siku hizi wana plagiarism software. Ukikopi kwenye internet, essay yako ile unayoiandika, watu wakaikopi, wanaingiza katika plagiarism software, inaeleza kabisa. Kama ulikopi kwenye internet, inaelezea ulikopi kutoka wapi, kwenye website ipi, kwenye blog ipi, na nini na nini ulichokopi na kadhalika. Kwa dakika ya mwisho, hata kama essay yako ilikuwa nzuri sana, as long as umekopi, hata kama umekopi kwa kitu kadogo tu hivi, they will toss it away, kwa sababu wanakuona ni mwizi wa kiakademia. Kosa lingine kubwa ambalo watu wengi walifanya ni kutokuwa na details za kutosha. Nadhani nimeshaelezea nilivyokuwa nazungumzia generic statements. Kwa sababu they are looking for details about you, right? Details that will help them to deduce about your qualities. Kwa hiyo usipokuwa na hizo, usipo provide hizo details, that means they will be lacking something. They won't know much about you, right? Kosa lingine kubwa ambalo linafanyika ni pamoja na kueleza matatizo kibao, haswa katika applications za scholarship. Mtu anaeleza matatizo kibao, baba yangu alikuwa mlevi, nikafukuzwa nyumbani, mama yangu alikufa, sijui hatuna kazi nyumbani, nimekulia mtaani, maisha ni magumu, nimekuwa nikiumwa, bla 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 bla. You are trying to make people feel sympathetic about your situation, right? At the end of the day people watasema, ja, amekuwa na maisha magumu sana, lakini hawatakupa nafasi kwa sababu they are not looking for that. People who are given scholarships, sio wale watu ambao wana shida sana au wana matatizo sana. Hapana. Scholarship wanapewa watu ambao wanaendana, wana quality fulani ambazo hao jamaa wanazitafuta. Kama quality inahusiana na kusoma medicine, you need to tell them about your medical expertise, about your medical skills, about your biological skills, right? I'm not talking about personal biological skills, but I'm talking about like your knowledge of biology, right? Kama ndicho unachokitafuta ili uweze kuwa daktari. Kwa hiyo ukianza kueleza matatizo yako ya nyumbani, hayatasaidia kueleza, hayatasaidia kuonyesha kwamba huyu mtu ana uwezo wa kuwa daktari, au huyu mtu ana uwezo wa kuwa engineer, au huyu mtu ana uwezo wa kuwa mwanasheria, au huyu mtu ana uwezo wa kufanya masters ya elimu au PhD ya elimu. You be lacking that, right? Kwa hiyo usijaze essay yako na maelezo mengi yenye lango la kutea huruma. They will not give you the scholarship based on your problems. They are giving you the scholarship based on your ability. Okay? Kosa lingine ambao watu wengi huwa wanalifanya ni kuandika essay ndefu. Oh my God. Ngoja nikwambie kitu, kwenye application kama za Fulbright na kadhalika huwa wanatoga word limit. Wakikwambia kwamba limit ni maneno 500, please write an essay or make sure your essay is composed of 500 words. Only 500 words, not more than that. Ni vema kuwa na less than 500 kuliko kuwa na more than 500. Au unakuta umeambiwa maneno 700, you have 10,000 words. Au you have 2,000 words. Au you have 1,000 words. Like, what? How do you mean? Ngoja nikwambie kitu, wanaofanya application kwenye hizi Scholarship ni wengi. Saa ingine ni watu 10,000. Nakumbuka mwaka 2016 kulikuwa kuna applications za ILEP, International Leaders in Education Program. Nikiwa Marekani, siku moja dada mmoja anaitwa Claire. Claire alikuwa anafanya kazi na IREX by that time. Akaniambia tumepata taarifa kwamba Tanzania huko wameapply watu zaidi ni maelfu, zaidi ya 6,000, and they were just looking for 5 people. Now, simaanishi kwamba watu wasiapply, no. Ni vizuri kuapply, lakini mkiwa 6,000 maana yake kuna competition kubwa, right? Lakini pia maana yake wale admission committee unakuta wametengeneza inclusion na exclusion criteria. Kwa hiyo moja ya inclusion criteria ni pamoja na je, unafuata requirements zao, ulijibu maswali, ulikuwa na uli reach word limit waliokuwekea. Kama ulizidi, maana yake inakuwa ni exclusion, wanakutoa. Wanakutoa ili waweze kupunguza wa focus kwenye wale watu ambao wamefuata zile requirements zao. So ni jambo la msingi sana kuangalia length ya essay yako. Jambo lingine, kosa lingine kubwa ambalo watu wengine walifanya ni kuandika essay ambayo ya kujibrag, eh? Essay ya sijui nisemeje. Unakuta mtu anafanya kazi ya kuelezea nilipata A nikiwa form 4, nikapata A sijui A flat nikiwa form 6, nikapata GPA sijui ya I don't know 5.0 nikiwa chuo kikuu, nikapata zawadi hii na zawadi ile nikiwa katika nafasi hii na nafasi hii. Dakika ya mwisho kuta essay imejaa pride, lakini doesn't say much about you, about your qualities, right? Kwa dakika ya mwisho kuta maskini Arabu ulikuwa na uwezo mzuri, too smart, umeachievement katika safari yako ya elimu, lakini unakosa nafasi ya chuo au unakosa nafasi ya scholarship kwa sababu tu badala ya kuwapa kile unachokitaka ulitumia nafasi yote kujibrag. So hilo ni jambo la kuavoid. Kosa lingine kwamba watu wengine walifanya ni pamoja na kuprovide details nyingi ambazo hazihitajiki. Nyingi. Ama ulizo kuhusiana na ng'ombe, anaanza kuelezea kuku, vifaranga, kondoo, mbuzi, hali ya hewa, mazingira, kila kitu. Alieleza kitu kidogo tu. Nikwambie kitu. Kuulizwa kuhusiana na ng'ombe, eleza kuhusiana na ng'ombe. Full stop. Ukiulizwa kuhusiana na mbuzi, eleza kuhusiana na mbuzi. Full stop. Right? Usi pile essay yako na mambo mengi ambayo hayahitajiki, watu wakakuona kwamba unawapotezea tu muda. Kosa lingine kubwa ambao watu wengine walifanya ni pamoja na kudanganya katika essay zao. Unakuta mtu anamuelezea mtu ambao sio halisi, kwa sababu hizi essay unavyoandika zinakuelezea wewe ni nani, una nini, una qualities zipi, right? Lakini saa nyingine unakuta mtu ana spend 2 pages or 500 words to describe a fake person. Now, tatizo liko hivi, kama kile unachokiongea ni cha ukweli, kwenye essay yako kinaonekana. Choice yako ya maneno, tone unaoitumia katika uandishi, ile coherence and cohesion na kile unachokiandika katika essay yako, vyote vinaelezea ni mtu aina gani. Kwa kama una fake, inaonekana kabisa wazi kwamba huyu mtu ana fake. Kutakuwa kuna inconsistency fulani tu. Lakini kumbuka, utakuwa pia una submit CV yako, utakuwa submit vyeti vyako, utakuwa submit vitu tofauti tofauti. Kwa sababu ingine unaweza kuta kuna gap kati ya kile kinachoandikwa kwenye essay yako na documents zako nyingine zinavyokuelezea. Kwa dakika mwisho utakosa nafasi maskini rabi kwa kusema uongo. So you don't need to lie. Just be honest, talk about you. Tell them who you are and what you are, and they will give you the scholarship or the admission based on the real you, not the fake you. Kosa lingine kubwa ni kuandika Kiingereza kigumu. Unakuta mtu anachukua dictionary ya Oxford au Longman anaanza kuperuzi maneno, anatoa neno moja moja, mtu anatumia kuandika essay. Dakika mwisho kuta mtu ana maneno 500 lakini hakuna kinachoeleweka katika essay yake. Super complex language. Au saa ingine mtu mwingine kweli yuko smart na lugha ya Kiingereza, basi ndo anatumia kama nafasi ya kujionyesha kwamba I know English. They're not looking for that. Saa ingine unaweza kuwa na Kiingereza kibovu kabisa, lakini una content wanaoitafuta. They will give you the scholarship based on that content na sio uwezo wako wa kucheza na lugha. They are not looking for linguistic gymnastics. Kosa lingine kubwa ambalo watu wanafanya ni pamoja na kujaribu kukava kila kitu katika essay moja. Anahitaji kuwa Mother Teresa, anahitaji kuwa Nyerere, anahitaji kuwa Nelson Mandela, anahitaji kuwa Newton, anahitaji kuwa Galileo, anahitaji kuwa kila kitu katika essay moja. Dakika mwisho, what we are trying to tell them with this, like all this, pile of everything that you are trying to accomplish is you're not serious enough. You cannot accomplish everything. You are not feasible enough. Kwa hiyo cha msingi cha kufocus ni kuelezea kitu kidogo lakini kionekana kwamba kweli kweli huyu mtu ana lengo ya kukamilisha hichi kitu.
Nimebakiza sekunde chache, so I think I will stop here and then the next episode we will discuss what are the things that these guys are looking for and how to prepare.